Okay, tunaendelea. Tuko key A, tulikuwa tunapiga progression ya 1 4 1 4 1 4. Sasa nilikuwa nataka kuonyesha namna ambavyo tunatumia open strings. Sorry. Kwa sasa ni wewe tu sasa na timing yako utakavyokuwa, ina depend na nature ya wimbo unaopiga, aina ya mzunguko unaopiga. Japokuwa sana sasa bassist na drummer ndio wanakuwa wameivana sana wakati wanapiga sebene. Kwa hiyo lazima uhakikishe kuna communication kati ya bassist na drummer. Ni muhimu sana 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 kucommunicate ili sasa mfanye kitu ambacho kinaivana. Maana hata wakati una create bassline pia lazima kuwe na mahusiano na musicians wengine na instruments nyingine I mean. Kwa hiyo communication ni lazima na ni muhimu sana ili sasa kupata kitu kizuri. Hiyo ilikuwa tuko kwenye key A. Na nilisema tutapita kwenye key zote. Let's say sasa tuko kwenye A sharp au B flat kwa jina jingine. Nataka nipige, alafu kuna kitu hapa nataka leo nikuonyeshe. Tutapiga mzunguko wa 1 4 5 4. Sasa kwenye huu mzunguko nataka nikuonyeshe moja ya masomo yangu ambayo nimewahi kukufundisha. Nilikwambia moja ya kitu ambacho kitakusaidia ku create bassline au ku create groove ni kutumia octaves. Ninapozungumzia octave kwa haraka haraka, kwa mfano hii ni 1, nikishika na 1 hii zote ni 1, lakini hii ni 1 kwenye low octave, hii ni 1 kwenye high octave, 2 kwenye low octave, 2 kwenye high octave, 3 kwenye low octave, 3 kwenye high octave, 4 low, 4 high, 5 low, 5 high, 6 low, 6 high, 7 low, 7 high, 1 low, 1 high. Kwa hiyo hiyo ndo octaves. Kwa hiyo sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa. Kwa mfano nikipiga tu kitu tu kidogo alafu nikuonyeshe hapa labda. Sorry. Kwa hiyo hicho kitu 1 7 6 5 4, lakini nazipiga kama octave. Kwa hiyo kuna kitu zinakuwa zina add color kwenye hiyo bassline yako ambayo unakuwa umecreate. Sasa kwa mfano nikapiga pia, yani kwenye progression yote naweza nikazitumia. Nikapiga labda 1 5 5. Kwa sasa ni very simple sana, ni very simple. Pale unapokuwa umepiga, let's say sasa tumesema tuko kwenye key A sharp. Hii ni A sharp. Nakuja kuitafuta A sharp huku, ambapo Nashika kama ni 1 nashika 1 1, kama nilivyokuambia ni octave. Nakuwa 1 1 1 7 7 6 6 5 5 4. Kwa hiyo ni very simple kwamba nimepiga progression yangu kwenye timing ya 1. Sasa wakati naanza ndo naanza na hiyo 1 5 4 5 1 5 then 4 5 kwenye timing ya 1. Sasa yaani hata nikipiga mzunguko wa 1 4 1 5 bado inakubali. Sorry, inakuwa kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Ni very simple sana. Yaani ukitumia hizo octaves ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Yaani hata ungekuwa kwenye A pale tulitolea mfano kwenye A key, kwenye somo lililopita, bado nikipiga kwa hiyo ni very simple. Unaweza kutumia hizo octaves A, A sharp ukiwa B, zote unatumia. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare watu wapate zaidi, na tukutane somo linalofuata.